Tumalizie kukupekulia kurasa kwa hili. Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Faustin Ndugulile amesema Tanzania imetajwa kuwa ni moja ya nchi inayopunguza maambukizi ya UKIMWI kwa kasi kutokana na mikakati iliyojiwekea ya kupambana na ugonjwa huo. Akizungumza jijini Dar es Salaam, Dr. Ndugulile amesema hayo ni matokeo ya jitihada ya serikali katika kupunguza maambukizi mapya ya ugonjwa huo kwa kushirikiana na taasisi ya sekta binafsi, ambapo nazo zimeonekana kuchangia kwa kiasi kikubwa kwa kujitolea fedha na vifaa vya uchunguzi wa ugonjwa huo.
Na fedha hizi zimekuwa zinakwenda katika kuhakikisha kwamba zinatoa huduma kwa walengwa wa ugonjwa huu wa UKIMWI. Na moja ya jambo ambalo sisi kama serikali tumekuwa tunalisemea na kwamba ushiriki wa sekta binafsi na Geita Gold Mine wameonyesha mfano pamoja na wadau wao na wabia wao, na hili ni jambo ambalo na sisi kama serikali tunaendelea kuhamasisha sekta binafsi pamoja kwamba wanafanya biashara lao, basi wachangie katika jamii na hususan katika masuala haya kama mapambano dhidi ya ugonjwa wa UKIMWI. Kwa hiyo nawapongeza sana Geita Gold Mine kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wameendelea kuifanya.
Lakini ambacho ni jambo la ambalo leta changamoto na ndio maana tunatakiwa tuweke mkazo mkubwa ni kundi la vijana umri wa miaka 15 hadi 24. Katika hili kundi la vijana wa miaka 15 hadi 24 wanachangilia asilimia 40 ya maambukizo mapya. Kwa hiyo tukisema asilimia 40 ya maambukizo mapya, maanake kwa siku wale watu 200, vijana 80, ina maana ni 40 katika kila 100, kwa hiyo ni 80 katika hawa watu 200. Kwa hiyo vijana tu peke yao unaona inakaribia nusu. Na huu ujana tunazungumzia miaka 15 hadi 24. Wale wengine wote ndio hiyo idadi iliyobaki.